Kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Nikukaribishe kutazama taarifa kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo nimekusogezea taarifa kutoka kwa katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamisi, ambapo hii leo amepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari juu ya kupinga vikali baadhi ya matamshi halikadhalika na mambo ambayo yameelezwa na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mheshimiwa Masoud hivi karibuni alipata nafasi ya kutembelewa na wageni ambao ni nchini Marekani ambao walipata nafasi ya kutembelea ofisini kwake. Sambamba na mambo mengine, yako mambo mengi ambayo alizungumza makamu wa kwanza wa rais, ikiwemo hali ya demokrasia, baadhi ya mambo ambayo yanahusu uchaguzi, ambapo hii leo Hamis Mbeto Hamisi ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi amepangua vikali hoja hizo na kueleza ambao amezungumza Mheshimiwa Othman Masoud hayana uhalisia wowote.
Every voter needs to be registered. That is not what is happening here. That there are people who have been locked out, especially if you are from the opposition. That is the truth. And that is what we are struggling, what we are fighting for. That because accountability is the source of governance.
Na kama siku mbili nyuma tuliwasikia wenzetu wakizungumza mambo mbalimbali baada ya kupata ugeni wa viongozi wa kisiasa kutoka Marekani, lakini kutoka nchi ya Switzerland. Walikuja wakaonana na viongozi wa ACT akiwemo makamu wa kwanza Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini pia mkutano wa jana ulifanyika Makunduchi. Labda mimi nilichotaka kuweka sawa kwamba tuanze na statement ambayo alizungumza Mheshimiwa makamu wa kwanza na mwenyekiti wa ACT. Katika mazungumzo yake yale alizungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini sasa tutafanya translations ili Watanzania na Wazanzibari wafahamu. Alizungumza kama mambo matatu katika masuala yake. Kwanza alizungumza kwamba katika mchakato wa uchaguzi hakuna neno alitumia transparent, hakuna uwazi kwenye uchaguzi. Lakini pia akazungumza kwamba kura zinazopigwa sizo kura ambazo zinazotangazwa matokeo yake. Labda ndugu wananchi, nikukumbusheni tu, na hapa niseme kwamba hakuna tume ukizilinganisha katika tume bora Afrika Mashariki na Kati, basi tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Kwa nini? Kwa mfano, ukitizama sheria ya tume, sheria namba 4 ibara ya 15 inazungumzia mchakato mzima wa uandikishaji. Na bahati mbaya sana wenzetu wanakuwa wazungumzii sheria hii. Ile sheria namba 15 na sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15 inasema hivi kwamba utakapofika wakati wa uandikishaji, kila chama kitawakilishwa na mawakala wake katika uandikishaji. Na bahati nzuri katika uandikishaji tume ikataja sifa za mtu ambaye anapaswa aandikishwe. Mfano, ikasema mtu awe ametimiza miaka 18. Hilo la kwanza. La pili, awe ameishi katika eneo husika zaidi ya miezi 36. Awe na zeni ID, awe na akili timamu. Sasa unaposema kwamba michakato ya uandikishaji hauko huru, kwa kweli hapa tunapata tabu sana. Na tunapata tabu kwa sababu kila chama kinawakilishwa na mawakala katika kusimamia uandikishaji. Sheria hiyo niliyoitaja, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15 inaeleza mchakato mzima kabisa. Lakini sio hapo tu, kwamba hata kama mfano Kutatokezea pingamizi lolote, bado tume imeweka utaratibu wa kuappeal ama kukata rufaa endapo kama utahisi ukutendewa haki. Kwa maana wanapokuja hizi taasisi za kimataifa, unapozungumza alafu ukazungumza uongo, hiyo kwa kweli haileti haki. Inapaswa kama wanasiasa tuzungumze ukweli. Lakini ukiacha sheria hii, ibara hii ya 15 inazungumza masuala ya uandikishaji. Twende tuangalie sheria hii namba 4 ya mwaka 2018, ibara inayozungumza ibara ya 75. Ibara hii inazungumza mchakato mzima wa upigaji kura, kuhesabu matokeo pamoja na kutangaza matokeo. Ukisoma ibara ya 75 inasema hivi kwamba kura zote zitapigwa kwenye kituo husika, na baada ya mchakato kupiga kura kumalizika. Lakini kumbukwe, katika upigaji wa kura kila chama kitakuwa na mawakala wake katika kila kituturi, si kwenye kituo. Inawezekana ikawa kituo kimoja kina vyumba 6 7, kila chumba kitakuwa na wakala wa tume, na si mawakala tu, watakuwemo na maobservers, wasimamizi, kwa maana international observers and local observers. Tatizo liko wapi? Na utaratibu wa kura, unakwenda mpiga kura kwenye daftari, inatizamwa jina lako, unapeleka kitambulisho chako cha kupiga kura, kinahakikiwa. Tena uhakiki wenyewe unaofanyika, mawakala wote wana daftari wamepewa la tume, wanaangalia wote, huyu anaitwa nani? Said Muhammad Saidi, sawa, wanajiridhisha. Unachaniwa kura moja, unakwenda kwenye chumba cha siri, unatiki, unatoka, unakuja kutumbukiza kura in, tunasema is the public transparent, kila mtu anakuona. Huo ni mchakato wa kupiga kura. Na ukishamaliza unakwenda unatia wino, unatoka, kila mtu anatiki ile jina na kitambulisho ambacho kilichopiga kura. Lakini jengine, ukishamaliza mchakato mzima, masanduku yale yanabaki pale mpaka mawakala wote wapo ndani, yanamiminwa katika eneo lililoandaliwa. Wakati kura zinamiminwa kwenye chumba kile, kuna kuwako na msimamizi wa kituo wa kila chumba, kuna kuwako na mawakala wa kila chama, kuna kuwako na waangalizi wa ndani na wa nje. Inahesabiwa kura moja moja, kila wakala anapewa kura yake, anapewa kura yake. Isitoshe, mkishamaliza kuhesabu vyumba vyote vilivyokuwa pale, kila kituturi kina rekodi matokeo ya kila mgombea. Wana rekodi matokeo ya urais alopata katika kituturi kile, matokeo ya diwani, mbunge, mwakilishi. Halafu yakishamaliza yanabandikwa pale pale katika kituo. Ila kura za rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar hizi zinakusanywa, zinapelekwa kwenye kituo kikuu cha kutangaza matokeo, lakini kila kituo kinakuwa tayari kishakuwa na matokeo yake, na msimamizi wa kituo anatoa fomu pale pale za kuthibitisha fulani fulani kituo hichi amepata kura fulani, na anaondoka nazo. Huo kuna uwazi gani unaotakiwa pale ufanyike baada ya huo? Isitoshe, baada ya matokeo kuhesabiwa na kila mtu kusaini mawakala wote, fomu zile zinachukuliwa, zinazobandikwa zinabandikwa, kopi zinachukuliwa kupelekwa, na zina nafasi ya kukata appeal kama hujaridhika. Huo ni mchakato wa kuhesabu kura. Lakini kutangaza matokeo, kama nilivyosema, msimamizi wa kituo baada ya kituo kizima kile kukamilisha uhesabaji wa kura anatangaza pale pale, wakiwemo wagombea, wakiwemo mawakala wa wagombea, anatangaza katika kituo namba fulani kwenye jimbo fulani, mbunge kapata kura fulani, mwakilishi kapata kura kadhaa, diwani kapata kura kadhaa. Tatizo liko wapi? Wakati wanapokuja observer hawaelezi mchakato mzima ambapo ulipokewa, na hizi kura zinabandikwa za wagombea wote wakiwemo wa urais. Sasa napenda kusema kwamba si jambo zuri kupotosha uhalisia wa jambo hilo, lakini akazungumza swala la neno la Kiingereza inaitwa political willing, yani kwa Kiswahili sahihi kwamba utayari ama utayari wa kisiasa. Mimi nadhani kwamba katika jambo la utayari wa kisiasa walisema wenzetu hatuko tayari. Ikumbukwe nchi hii tulikuwa hatuna serikali ya umoja wa kitaifa. Utayari wa CCM na umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa Wazanzibari, CCM ilifanya maamuzi magumu. Tulikutana Butiama, tukazungumza na tukasema kwa hali tunaokwenda nayo Zanzibar, lazima CCM tukubali tushirikiane na wenzetu. Na hapa nikupeni mfano wa Tanzania na Wazanzibari. Uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 1995 CCM tulishinda kwa asilimia 50 nukta 50.8 kama hivi, 50.2, 50.2, wenzetu walipata asilimia 49.8. Angalia machi ndogo, lakini 95 hatukuunda serikali ya umoja wa kitaifa, tukasema win take all, lakini CCM ikasema hapana, wengi wape, wachache wasikilizwe. Tukakaa tukakubaliana tuje na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa unataka utayari wa CCM upi? Na tulikuwa tunaweza tukusema hapana, anayeshinda hata kwa kura moja basi achukue yote. Kwa maana CCM sisi tukaa tuko tayari katika serikali ya umoja wa kitaifa, na ndio maana tukapitisha sheria. Na ikumbukwe wakati tunafanya mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar, nchi hii ilikuwa inaongozwa na Rais Karume kutoka CCM. Tukaitisha baraza la wawakilishi, tukafanya kura maoni, tukakubali kwamba jamani, Zanzibar ni bora zaidi kuliko vyama vyetu. Sasa hili pia lilifanya CCM mlioni, ambapo wanakuja watu nazungumzia kwamba CCM haiko tayari, hana political willing katika kuhakikisha kuongoza nchi hii. Lakini nyingine akazungumzia kuhusu muundo wa secretariat ya tume. Jamani, katika tume zilizokuwepo Afrika Mashariki na Kati hakuna. Kwa mfano, ukiangalia tume ina mwenyekiti, makamu mwenyekiti na ina makamishna wa tume. Hawa makamishna wanatokana na vyama vikubwa viwili hapa tulikuwa navyo. Lakini ukiangalia structure ya tume, maamuzi ya tume yanafanywa na vikao vya tume ya uchaguzi. Manake vikao ni nini? Vinafanywa na vikao vya makamishna wa tume, si secretariat. Kazi ya secretariat ni kuandaa na kupika, na tume inaongozwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wake kutoka ACT na CCM. Unataka uwazi wa aina gani wa tume hapo? Mkurugenzi wa tume hana mamlaka ya kuongeza wala kupunguza chochote kwenye tume ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, haya mengine wenzetu ambayo wanayasema hayana uhalisia, hayana uhalisia hata kidogo. Ni kutaka kupotosha, kuwaaminisha jumuiya za kimataifa kwamba hakuna uwazi. Huo ni uwazi. Lakini katika swala la tume nimalizie sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82, ile kura ya mapema tulizungumza. Kura ya mapema ilikuja kwa sababu zake, lakini kama mnahisi kura ya mapema haina tija kwa sasa, basi chombo kilichokuwepo ni Baraza la Wawakilishi kwenda kuibadilisha sheria namba 4 ya mwaka 2018, hiyo ibara ya 82, ambayo na hii kura ya mapema ilitokana kwa hikma tu. Mara nyingi tunapofanya uchaguzi, na niliwahi kulielezea kwamba wale maofisa ya tume, ma-PO, ma-PA na wengine observers, wanakuwa wanapangiwa kusimamia vituo, lakini wao hawapangiwi kwenye vile vituo vyao wanapopiga kwenda kupiga kura. Ikaja rai ili kuondosha msuguano, maana ilikuwa akitoka kwenye kituo anachosimamia upigaji wa kura wakaenda kwenye kituo chao, baadhi ya mawakala kule wanawazuia, wanamwambia huko mlipotoka mshapiga kura, wakati yeye jina lake linasoma Kwenye kituo B, sio halisomwi kwenye kituo A. Wakasema basi kwa busara hawa watumishi wa tume na watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama wapige kura mapema wao siku moja kabla, ama watangulie, alafu baadaye wananchi wote tukapige, ili wapate muda mzuri wa kusimamia zoezi la kura, wapate kusimamia ulinzi na usalama. Ndio dhana ya mwanzo iliyokuja, si dhana nyingine. Sasa kama tunahisi hili kwa sasa halina tija, ni kurudi Baraza la Wawakilishi kuandaa mswada, tukaupeleka, tukarekebisha, tukafanya uchaguzi huo wa siku moja. Kama unavyosema, si suala la kutengeneza wala kuchochea chuki na kuwaaminisha jumuiya za kimataifa kama Zanzibar tuna tatizo. Hili nilikuwa nataka nilizungumzie swala la uchaguzi na mazungumzo ambayo ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza na wabunge wale kutoka Marekani pamoja.